Umebweteka hapo, hautasogea mbele. Kuna watu lazima wakuuze utumwani, alafu ukienda kule ndio nyakati zile za njaa zikifika, ukae sasa uwatunze. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni kaka zake na Yusufu wanamuuza. Wanamuuza baba, umeshakimbiza baba, wanamuuza mdogo wao utumwani. Lakini unaona Yusufu anavyowajibu pale baada ya kuwatambua. Anasema, sikieni kaka zangu, msihuzunike. Naipenda hii akili ya mahali hapa, Yusufu anaotumia hii hekima ya mahali hapa. Anasema msihuzunike kaka zangu, msihuzunike kwa yale yaliyotokea nyuma. Sikia, Mungu alinileta hapa kwa ajili ya kuwahifadhi watu wakati wa njaa na hata ninyi pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinileta hapa kwa ajili ya kuwatunza watu pamoja na nyinyi wakati wa njaa. Alinileta hapa Mungu. Manake ndani ya moyo wa Yusufu hakukuwa na kushikilia wale ndugu zake tena. Angewatambua kwamba ungekuwa wewe ingekuwaje? Baba Mesha, ingekuwaje? Watu wamejaa, njaa imetamalaki kila maeneo. Kila sehemu kuna njaa, hakuna chakula. Alafu mahali fulani, mahali pa Misri ndio chakula kinapatikana. Alafu aliyeko pale anayetawala wakati ule, Yusufu alipata kibali kwa yule mfalme mpaka kila kitu kikawa chini yake. Kikawa chini yake. Maanake yeye ndio anayeamua wewe upate debe 2, wewe upate debe 3, wewe upate gunia 7, wewe upate gunia 10. Yeye ndio anayeamua, maamuzi ni ya kwake. Kwa sababu mfalme alimwambia kila kitu tunachokisema ndicho tutakachokifanya. Ndugu yangu, usiwabebe watesi wanaokutesa. Usiwabebe wanaokukwaza. Wako kwa kusudi kukupeleka mahali. Na ipo siku watajua huyu mtu alikuwepo kwa sababu, na watashangilia ushindi ulionao, lakini hawakujua walitumika kwa sababu ya wewe kuwepo pale. Mtu anapokufanyia ubaya, mtu anapokufanyia chuki, wewe usikazane na mtu, sawa? Usikazane na mtu. Kuna kitu ndani yake, nyuma yake pale. Omba Mungu atakusaidia pale. Wewe usigombane na mtu. Unanielewa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Wala usimbebe mtu. Huu moyo utabeba vitu vingapi? Haina haja kumbeba mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unambeba kama mimi na kilo 70 na kitu, itakuwaje? Itakuwaje? Alafu unaongeza na mwingine. Unaongeza na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusamehe, tuachilie. Tusamehe, tuachilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna namna dunia inasema, ina msemo wao. Sisi hatutoki hapa. Okay, ukisoma Mathayo 5:38, tusome Mathayo 5:38. Mathayo 5:38. Mathayo 5:38.